Umeshawekwa sana rumande. Hivi unaweza ukahesabu ni mara ngapi umekaa rumande?
Christian, ngoja ni nukuu maandiko fulani katika kitabu cha Petro. Petro anasema kwamba mkiteswa kwa sababu ya kutenda mema furahini, lakini mkiteswa kwa sababu ya kutenda mabaya, hilo sio jambo la furaha. Kwa mimi ningekuwa nikikamatwa na polisi kwa sababu nimetoka kuiba, nimetoka kubomoa, ningekuwa najisikia vibaya sana. Sasa nikisoma mstari kwamba tukiteswa kwa sababu ya kutenda mambo mema, I really enjoy it. Mimi sikukamatwa. Kwa mfano juzi tulivyokuwa na watetea wale wamachinga, ni nyumbani na kitanda kizuri sana, kitanda kizuri. I've got a beautiful wife, nina familia yangu nzuri nyumbani. Being mbunge nina nafasi nzuri tu nyumbani kwangu, nakaa vizuri na naweza nikakaa nikawa naangalia DSTV. It's not a big deal. I can live my life. Lakini niseme tena kama kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia. I don't know if you guys are Christian. I'm trying to use ukisoma kitabu cha Yeremia, hasa maskini, the voiceless and privileged, hawa marginalized na hawa wasio na power, wanapokuwa wanaonewa, wanasukumwa na watu wenye nguvu, I cannot keep quiet.
Mimi ni Mkristo.
I'm sorry. Yaani mimi nikiona ukweli unapindishwa, I cannot keep quiet. Kwa hiyo nilipokuja kukamatwa, wakati hao wanaonewa, yaani wakina mama wale wanakuja pale ofisini kwangu, huwa wanatafutiza vihela, unawapa vimitaji vya 20,000, vya 30,000, wanabeba ndizi zao, wamebeba watoto mgongoni, na mimi kama mbunge nimewasaidia, alafu wanatafuta siku moja tu katika mtaa wawe wanauza, alafu unaenda kuwapiga teke. I cannot keep quiet. Nitakuwa sio kiongozi mzuri, nitakuwa siwajali. Na hawa wamama wana imani sana na mimi, na waliniambia kabla, wakati naomba kura, wakati wanasema tunaomba tutetee, tunanyanyasika. Hawa watu ni watu ambao kufeed family zao ni tatizo. Sio kama mimi najua baadaye nitakula, kesho nitakula. Hawana uhakika na siku yao ya pili. Sasa ni siku moja kwenye mtaa ambao walikubaliana. Sasa kuna watu wanaingiza siasa tu kwa sababu mbunge amesema. Kwa hiyo niliona mimi ni furaha sana kuwekwa ndani na wale watu, kwa sababu ningekuwa siwatendei haki, ningejikuta nime betray nafsi yangu. Nakumbuka wakati nagombea, kuna mama mmoja alikuwa mjamzito, alikuja na ria, amebeba ndizi, anasema sina cha kukupa. I didn't have money. Walikuwa wananichangia pesa. Yule mama alinichangia ndizi na chungwa, anasema mimi sina, lakini I believe what you say. Na huyu mtoto akizaliwa kama akiwa wa kiume nitampa jina Peter, kama akiwa wa kike nitampa jina la mke wako Victoria. Alipomzaa yule mtoto akampa Peter. Sasa mimi napokuwa bungeni, I remember those people. Unajua unapokuwa mbunge is very easy kubetray wale watu wa kada ya chini. Kwa sababu mara nyingi tuko kwenye vikao huku, tunakutana na watu mbalimbali, tunaofikiri mamoja. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwabetray wao watu ukaamua kwenda kwenye kada nyingine, lakini binafsi nitakuwa najisuta. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ni kuwatetea wale watu kwamba na hizi Friday market au Saturday market ziko all over the world. I've been in places.
Yes.
Ziko all over the world. Yani wanafunga mitaa, watu wanafanya business.
Ni kweli.
Kama kule Brazil kuna mitaa mingine inafungwa kabisa, watu wanacheza na mpira kwa sababu viwanja hamna. It's not a big deal. Ni kwamba ndio maana nasema akili ndogo inataka icontrol kila kitu. Kwa hiyo nilivyokuwa ndani kule, nilipofungwa, kumaliza swali lako, of course nilikuwa nazungumza about liberation, nilikuwa na stretch ubongo wa watu kwa sababu ndio kazi yangu, niliwaambia kwamba nataka muwe na haki zenu, mjiamini, muwe na confidence, mtu asikunyanyase nyanyase, wala mtu asione kwamba anatakiwa avute hewa zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo nilikuwa na liberate mind, tunaongea, japokuwa niliweka chumba peke yangu, nilikuwa na gate, then I was talking to kwa wale vijana, of course wengine wana matatizo yao, walifanya nini, lakini nilikuwa najaribu kuwapa hope kwamba there is hope, this is not the end, this
Kwa nini ukuingia chumba cha
is not where you belong.
Oh, so you were telling them
I was telling them that you don't belong here.
Usikubali kuwepo hapa kila siku.
Yani usije ukafanya kama haya ndio maisha. This no, yeah, this is not where you belong.
Fight to get out.
This is not your home. Unatakiwa utembee freely kule, lakini there is a reason. I can give you the reason to wake up tomorrow morning. Kwa hiyo nilikuwa nawapa matumaini kwamba you have to get out. This is not your place. That's what I was telling you. Na ikawa bahati mbaya tena kule kukawa I enjoy to be there. Asubuhi waliletea chai peke yangu, nikasema no, lazima mlete chai ya kutosha wote. Kwa hiyo they brought chai ya waliokuwepo kule, mke wangu nilimpa kazi, akasema huwezi kunipa chai peke yangu. Jioni naondoka, kwingine wakawa hawana makoti, mimi waliletea makoti mengi, kwa hiyo nikawachia kule ndani. Kwa sababu it's about people. Yani this is about people. Kama tunaweka watu pembeni, then we are missing the point. It's not about how watu wanatushangiliaje, lakini.